Bana, karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club wako huko nchini Afrika ya Kusini almaarufu kama Bondeni kwa Madiba, wakijipanga kabisa kwa ajili ya kuanza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020, pia kujiandaa na ile michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF Champions League huko nchini Afrika Kusini, wakiwa wamepata sehemu moja tulivu kabisa wakijiandaa. Sehemu hiyo iliwahi kutumika na timu ya taifa ya Uingereza wakati wakijinoa kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia iliyofanyika kule nchini Afrika ya Kusini. Hivyo ni sehemu moja nzuri sana kama inavyoonekana hapo, wakiwa wametulia wenyewe katika sehemu ambayo ni tulivu kabisa kwa siku hizo kadhaa, wakijiandaa kurudi tena nchini Tanzania kwa ajili ya tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni Simba Day, na tarehe 23 Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi. Basi hiki hapa ndio kikosi rasmi cha wekundu hao wa Msimbazi walioko huko nchini Afrika Kusini ambao walipaa hivi karibuni na kuanza mazoezi yao huko nchini Afrika Kusini wakijiwinda kama tulivyosema hapo awali na Ligi Kuu Tanzania Bara na ile michuano ya CAF Champions League. Magolikipa wapo watatu ambao ni Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Mabeki wapo 9, yupo Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael Kamagi, Erasto Nyoni, Yusuf Mlipili, Pascal Sergi Wawa, Gerson Fraga Vieira, Tyrone Santos da Silva na Kennedy Juma. Katika upande wa viungo wapo 10. Viungo hao ni pamoja na Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Francis Kahata Nyambura, Mzamiru Yasin, Sharif Shiboub, Saidi Hamisi Ndemla, Hassan Dilunga, Miraji Athman, Ibrahim Wajibu Migomba na Rashid Juma. Kwa upande wa washambuliaji wapo wanne tu ambao ni pamoja na Meddie Kagere, Deo Kanda, John Bocco na Wilka Henrique da Silva. Hao ikiwa ni jumla ya wachezaji 26 walioko kambi huko nchini Afrika Kusini. Lakini wakati huo huo Simba Sports Club imeweza kuachana na wachezaji kadhaa. Simba Sports Club imetangaza kuwaacha wachezaji wake 13 ikiwepo mfungaji bora wa Uganda katika fainali za AFCON 2019 huko nchini Misri. Huyu si mwingine bali ni Emmanuel Okwi. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Crescentius Magori alisema kati ya wachezaji hao 6 wametolewa kwa mkopo na 7 wamemaliza mikataba yao na wekundu hao wa Msimbazi. Waliomaliza mikataba klabu haikuhitaji kuendelea nao isipokuwa Asante Kwasi ambaye mkataba wake unamalizika Novemba. Kwasi amepata timu na klabu tumeamua kuachana naye baada ya makubaliano ya pande zote mbili ili akaendelee na maisha mengine, alisema Magori. Akiwataja wachezaji wengine walioachwa rasmi na wekundu wa Msimbazi ni pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima, Emmanuel Arnold Okwi, Nicolas Jan, Zana Kulibali, James Kotei na Salim Bonde. Na wachezaji ambao walitolewa kwa mkopo ni pamoja na Mohamed Ibrahim almaarufu kama Mo, Marcel Kaheza aliyekuwa Kenya, Mohamed Rashidi, Adam Salamba, Paul Bukaba pamoja na Abdul Sulemani kutoka katika timu ya Under 20. Basi hicho ndio kikosi cha wachezaji 26 na wale ambao wameweza kuachwa rasmi na wekundu hao wa Msimbazi, na wengine kwa sasa wakiwa huko nchini Afrika Kusini wakiwa wanajiwinda na Ligi Kuu Tanzania Bara ili kutisha kuweza kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wakiwa wanajiandaa kabisa kuhakikisha kuwa wanavuka hatua ile ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo msimu uliopita waliweza kuishia. Basi tunatakia kila laheri wekundu wa Msimbazi waweze kufika finali ya CAF Champions League na kuweza kuiletea sifa kubwa kabisa nchi yetu Tanzania, pamoja na wale wawakilishi wengine waweze kufanya vizuri zaidi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha basi unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.